Huyu bwana amekuja hapa na amejitambulisha yeye ni mwenyekiti. Ni kweli? Mwenyekiti wa nini sasa huyu?
Mwenyekiti wa Yanga hapa Ardhi University.
Makofi mengi kwa mwenyekiti bwana. Sasa hebu ngoja kwanza. Priva. Mkurugenzi, nige shilingi 50,000 hapa. Ah, sio kwamba nampa. Sio kwamba nampa. Huyu ni mwenyekiti wetu. Huyu anatuwakilisha sisi Yanga hapa Ardhi, si ndio bwana?
Kabisa.
Sasa mwenyekiti, mimi kama msemaji wa Yanga nitatamani wakati mwingine tukija mwenyekiti awe na jezi ya kimataifa. Ndio maana nataka nimpe hichi kiasi mwenyekiti akanunue jezi ya kimataifa. Si sawa? Si sawa? Mpe na nauli. Jezi bwana zimeshuka bei, sasa hivi ni shilingi 40,000, lakini shilingi 50,000 hiyo 10,000 ni ya nauli. Sawa mwenyekiti? Basi karibu bwana uzungumze kwa niaba.
Habari za jioni nyote. Mimi kwa majina naitwa Laurent Tumsime, nasoma mwaka wa 4 PFM. Mimi ndo natambulika kama mwenyekiti wa Yanga. Mwenyekiti wa mashabiki wa Yanga hapa chuo. Kwenye vibanda vyote wananifahamu. Najua mnanifahamu. Na tukio kubwa ambalo hamtakuja kunisahau wale ndugu zake Makoro Madunduka ni ile siku mtu anakufa 3-1 pale Taifa. Hiyo siku najua hamtakuja kunisahau nyie wengine. Nilifanya jambo kubwa. Kwa hiyo sasa mimi kama shabiki wa Yanga napenda kuwahimiza wenzangu kwamba naam. Siku ile yani nilikera watu. Hasa wale ambao tulikuwa tunapenda kuangalia mpira pale ba mpya pale. Watu walikereka, wengine wakaondoka dakika ya 30 wakaondoka zao. Kwa sababu ngoja nisiendelee. Kwa hiyo nahimiza jamani, Jumapili twendeni uwanjani, twende na vibe lile. Yani hapa naona wameandika uwezo wa kumfunga Mwarabu tunao. Tuna morali, uwezo na uzoefu wa kumfunga Mwarabu. Yes, why not us? Tukutane kwa Mkapa. Mimi hapo napenda tungerekebisha kwa sababu tusema tumfunge Mwarabu ni kama vile yani tumeweka tu yani tumfunge tumkande Mwarabu. Ndio inavyotakiwa, Mwarabu afe. Jamani, asanteni sana, asanteni sana.
Sawa, asante sana mwenyekiti, asante sana. Haya, pumzike bwana. Makofi mengi kwa mwenyekiti bwana.
Azam TV, burudani kwa wote.